Sina, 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 sina. Mungu, hivi Mungu ataniruzuku vipi mimi? Amekaa kwenye ufuo wa bahari, mara akamuona ndege amekuja akanwa maji kwenye mto, yani akanwa maji akaenda kando, kuna ndege mwenzake ni kipofu, akawa humnisha mwenzake yeye huja kisha ho potea akaenda zake. Mungu hakumsahau huyu kipofu hapa, atanisahau mimi mwenye mato? Subhana, huyu kipofu meka na Mungu humtolea ndege huko, akaja akateka maji hapa, akaenda akamnwisha yule, hata hajui kama hapa kuna maji, mekulia maisha yake hapo hapo. Ule ndege henda huko akamtafutia chakula akamletea, wala si ndege aina moja, huyu ndege mwingine na huyu wajua, ngao ukisema ni kurabu ukasema mwanawe, huyu ndege mwingine na akasema la ilaha illallah, subhanallah, itikadi gani mimi nilokuwa nayo hii? Mmoja siku moja aliulizwa, wewe wala wapi? Wewe sehemu gani wewe wala? Akasema mdomoni. Nakumbuka siku moja tumeangalia kipindi hivi, mtu akaliulizwa, fulani, nikuletee chai, utakunywa na nini? Akamjibu na mdomo. Ulizwa na nini? Maanake na maandazi na bajia. Sasa wewe nijibu nitakunywa na mdomo. Sasa kwani kuna mtu unywa kwa pua? Sasa huyu aliulizwa, wewe wala wapi? Asema nala kwa mdomoni. Akasema si hivi, mimi nakuuliza, yani mapato yako ya chakula yatoka wapi? Huyu bwana akasema, elewa, Mwenyezi Mungu haumbi jiwe la kupazia ila ataumba na mtama wa kupaziwa. Sijui mmenifahamu hapa. Mwenyezi Mungu hatotengeneza jiwe lile la kusaga ila ataumba na chenye kusagiwa kiwe kipi. Sasa maadamu Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na mimi nina mahitaji ya kufanya nini? Ya kula, lazima ataumba na chakula cha kuweza mimi kukila. Hakuna gari inayotengezwa kisha akasema ehe, itatumia mafuta au nini. Washajua sisi tunatengeneza gari, mafuta yapo. Sisi tunatengeneza gari, umeme upo. Sisi tunatengeneza gari, sola ipo. Ikiwa binadamu hatengezi kalamu ila kujua wino wa kuandikia atautoa wapi, itakuwa Mwenyezi Mungu amuumbe kiumbe kisha asijue riziki yake itatoka wapi? Haikubaliki. Ikiwa mwanadamu tu wa kawaida haikubaliki kiakili afanyayo kisha natengeneza hata sijui, wewe huna akili wewe. Ukitengeza miwani lazima ujue kuna watu watahitaji kufanya nini? Kuvaa. Ukitengeza suruale, hata kama ile suruale haitapata watu hawangeitengeza, ayua kuna wandazimu hawapendi kuvaa nguo iliyokuwa haikukatika. Watu hutupa nguo zilizokatika. Siku hizi mtu huenda kanunua nguo imekatika, yaani yeye hutoka yeye mwenyewe na pesa zake akanunua nguo imekatika. Ila nini akili? Mtu huitupa nguo ikiwa imekatika. Siku hizi watu huenda wakainunua nguo ikatishie dukani. Mimi nalishangaa safari ya kwanza kuona nguo zimekatika. Sasa hawa uza nguo matambara. Akanambia si matambara, hizi mpya hizi. Mpya mpya zimeraruka. Akanambia a hizi zimetengenezwa kwa kuraruliwa. Wallahi hizi akili za watu zimekosa mwelekeo. Yaani mimi nguo najua ikiraruka huitwa nguo tambara, si ndio? Wewe henda kanunua nguo mpya na bei iko juu. Nataka kina nyinyi. Subhanallah. Sasa ikiwa huyu mwanadamu tu hutengeza mambo ya kushangaza shangaza, lakini ana akili kwamba kuna wandazimu kama mimi watakuja kununua. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiniulize mimi nala wapi. Ikiwa Mungu aliniumba mimi, akaniwekea na mdomo, akaniwekea na tumbo, bila shaka ashaniwekea na cha kukila na cha kukitia tumboni.
Siku moja kuna bwana mmoja alikiitwa Abul Yazid al-Bastami. Huyo Abul Yazid al-Bastami alikuwa ni mcha Mungu sana, na watu walikuwa hawamjui. Siku hiyo imam anamuona sana msikitini, kama kawaida yetu sisi tuna watu mashallah waona sana msikitini. Akamuuliza, ya Abul Yazid, inni la ara laka kasbun, mimi sikuoni wewe wafanya kazi wala wapi, sikuoni mikoso zote uko msikitini, uko msikitini, uko msikitini, wala wapi? Abul Yazid akamwambia, subiri mwana. Kunani? Amengoja nilipe hii swala nilo swali nyuma yako. Yaani wewe imamu mzima waniuliza mimi la wapi? Kwani hujui riziki yatoka kwa nani? Yaani mpaka mimi niwe na kazi ndo naweza kuwa napata sehemu ya kula, sio? Ngoja mimi swala nilikuwa nikiswali nyuma yako, ngoja nzilipe. Subhanallah. Ndio wenyewe wakatuambia, man shakka fi rizqi fakaannama shakka fi raziqi, anayekuwa na shaka siku zote kwa upande wa riziki ni kama amekuwa na shaka kwa upande wa mwenye kuruzuku. Wewe hungekuwa shaka katika riziki, ila una shaka kwa huyo anayeruzuku hizi riziki. Na siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa na familia kama hivi hali za siku hizi, skuli tena tayari, sijui akiangalia hana kazi, pengine na kazi amepunguzwa wafanyikazi. Kaona mimi bwana, afadhali nde zangu nikapotelee mbali huko. Akaamua kutoka mji. Alipoamua kutoka mji, njiani akapambana na mtu. Bwana, nda wapi? Akamwelezea ile shida. Mimi nina shida, nina watoto, na mke, sina uwezo, sina kazi, sijui nitawaangalia vipi, sijui watakulia vipi. Wajua haya mara nyingi huja mtu zingine akafikiria itakuwa vipi, mimi hasa wanawake, mimi nimeachwa, mtaanza vipi maisha? Nilikuwa kwanza kwa wazazi wangu, nikamazoea maisha kwa mume wangu, sasa nitaishi vipi? Kwani wewe ule mume wako waona alikikulisha kwa matakwa yake au kwa matakwa ya Mungu? Hawa wazazi, kwani hakuna wazazi watupa watoto? Si mzazi ule akamzaa mwenyewe akamtia kwenye paper bag akaenda akamtupa. Hujasikia wewe habari hizo? Yaani kinachokuwa chochote Mungu ashakipangia. Sisi hadithi tukisomeshwa vijana, ukiwa tumboni tu kwa mzazi wako, malaika huja akaandika riziki yake na ajali yake, atakufa 2020 ngapi kabisa huko tumboni, kusudi ili wewe usibabaike, tayari kishaandikwa. Lakini leo utamwona mtu anababaika, itakuwaje sasa, nimefutwa kazi mimi, nitaishi vipi? Yaani kama ilikuwa maisha yako kwenye mikono ya mwanadamu babaika, lakini maadamu maisha yako mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa nini ubabaike? Na sisi Waswahili tuna msemo mzuri lakini hatuutumii. Kuna msemo wa Waswahili kwambia kama waijua wewe uko kama waijua, kama waijua ijue. Lukman, naam, kaizibe. Hiyo kaizibe maana yake ni nini? Tundu ya riziki. Ni kwamba kwa nini wakafananisha tundu? Maana yake huvuja tu riziki, huvuja tu. Sasa kama waijua tundu yangu unaenda kaizibe, maana yake hakuna wezao kukuzuilia riziki yako. Hili kuwa nalo, huyu amenikatishia riziki yangu mimi. Si yeye, si yeye. Ilikuwa tayari Mungu ashapanga isimame sababu fulani ukose kazi, lakini si yeye. Na lao wakakusanyika watu wa ulimwengu mzima ili wakukataze riziki yako, hawatoweza. Na lao wakakusanyika watu wa ulimwengu mzima wakuongezee kwenye riziki yako, pia hawawezi. Sasa huyu bwana yakampata kama anaotupata sisi, sijui itakuwa vipi bwana, makazi yamefungwa kama wakati wa corona. Yaani kile kipindi cha corona ndo kilikuja kipime watu imani. Nani anayemwamini sasa Mwenyezi Mungu? Bwana, maduka hatufai kuuza, magari hakuna, ndege hakuna, sijui hichi hakifai kuzanywa, hichi hakifai kwenda baharini, tutaishi vipi sasa? Na watu wameishi, tumetoboa. Hakuna janga sidhani litatokea zaidi ya corona.
Ikiwa hukuweza kusoma wakati ule, wewe hakuna elimu itakayokufaa tena. Ikiwa hukuweza kujengeka kiimani wakati ule, wewe sidhani. Na tumetoboa alhamdulillah. Bali kuna watu wakati wa corona ndio walikuwa wakati wao kutia senti. Kuna watu wametajirika wakati wa corona na mpaka leo watamani wakikupata shekhe akwambia, shekhe tia dua ije tena corona. Kule kwetu Amu kuna bwana mmoja alikiitwa Gai, ni Muhindi huyo, alikuwa si Muislamu lakini alikuwa na hoteli maarufu, hoteli ya Gai, hoteli ya Gai. Sasa kule Amu Ramadhani mahoteli yote hufungwa. Ramadhani mahoteli yote ila hoteli yake. Sasa yule bwana akaona Ramadhani yani wafanya biashara kweli kweli. Siku moja akaja kwa Al-Habib Said Ali Badawi, mwanachuoni mkubwa, watu wote walikimuheshimu. Akamuita, Sharifu, nataka ongea na wewe. Akamwambia marhaba, mimi nataka wewe fanza Ramzani mezibili, alafu mimi nitakupa wewe tipu. Manake aona hii Ramadhani humtilia senti sana, kwamba akipata shekhe kubwa, iko shekhe kubwa ya Kiislamu mimi nataka kuzungumza naye. Sasa yeye nataka mimi takafanyie Ramzani mezibili, manake ikiwa mezibili mambo yatakuwa mazuri zaidi. Sasa yeye uona mambo tu. Sasa kuna na watu, mimi nina itikadi kuna watu watamani kile kipindi cha corona kifanye nini? Kirudi tena kwa ile biashara waliokuwa wakiifanya, kwa zile senti waliokuwa wakizitia. Lakini alhamdulillah kuna watu walibabaika kwa hucha. Kuna watu walikufa kwa kichwa tu. Kuna na watu Waswahili wakwambia kula jahili salama, wakatoboa kwa ujahili wao. Kwa maana naona corona hata hataki kutambua yeye, vuruga vuruga, katoboa. Sasa huyu bwana ni katika wale waliokuwa wana shaka, mimi nitaishi vipi sasa na watoto kwa mikono, maisha yamekuwa mazito. Kaamua kutoka, kapambana na mtu akamwambia, bosi wewe wapi? Akamwambia, akamwelezea ile shida, akamwambia sikiliza, mimi nina ndege. Hii ndege sisi si mtafahamu, yani nina nyuni, sisi huita nyuni, nyi huita ndege. Tuseme mimi nina njiwa, nina ndiwa, nataka mnwishe maji mpaka ashibe kwa siku, nitakupa shilingi 1000. Lakini mnwishe mpaka ashibe maji 1000 takupa. Yuko mahala gani? Akamwambia yuko mahala fulani na kisima chiko hapo hapo chini. Haya, bwana akasema alhamdulillah, dili hiyo imepata. Akaamua Henry tena. Akaanza asubuhi, mtilia ule nyuni huo, yule njiwa yuanywa maji yote, akitia tena yuanywa maji mpaka saa 10 njiwa hunywa tu. Hashibi, amechoka. Ule bwana akaja, vipi? Amekaa, nachoka, hashibi huyo. Akamwambia basi siwezi kukulipa, sharti yangu ni umnwishe mpaka ashibe. Ule bwana akasikitika, yani kazi yote nilofanya na pesa sina. Ule bwana akamwambia sikiliza, mimi ni malaika, si binadamu. Mungu amenituma nikuoneshe, ikiwa wewe huyu ni ndege mmoja umeshindwa kumnwisha, ujue nani anamnwisha kila siku na wako wangapi ulimwenguni, atashindwa kukushibisha wewe? Rudi kwa familia yako. Hawa ndege wako hawa njiwa wako wangapi? Na kila siku nani anaoanisha? Ni Allah. Atashindwa wewe tu na familia yako? Una adabu. Harudi huko nyumbani. Sema akarudi. Sema subhanallah. Umeona? Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu anaghera nao, awapenda, wakitokea tatizo huwaletea jambo la kuwafanya nini? La kuzunduka warudi nyuma. Lakini kuna watu Mungu hata mwate endelee. Wanadharuhum fi tughyanihim yamahun. Mwenyezi Mungu asema twawawacha katika ule upotofu wawe kipofu wasione tena. Kuna mtu, nikupe mfano hunu. Yawezekana watu wawili, ndugu wawili, huyu amefanya harusi na huyu amefanya harusi. Huyu kwenye harusi yake amefanya kila aina balaa. Na tumefahamu maana yake na ile balaa, yani harusi imekuwa mixi wake na waume, harusi munkar, kila aina munkar ilikuwa kwenye ile harusi. Na huyu mwingine naye kadhalika. Mmoja kukatokea mitihani. Yule bwana alipopatikana na mitihani akakaa akafikiria, wajua haya yote yalotokea Ni yale makosa tuliyofanya, akarudi kwa nyuma kwa Mwenyezi Mungu, akaomba toba, akaleta istighfari, ha? Akatoa masadaka. Yule mwingine lisimpate lolote, haimaanishi kuwa huyu hakukosea. Huyu Mungu amempenda, ametaka arudi nyuma. Kuna waja Mwenyezi Mungu huwawata, nadharum fi tughyanihim yamahun dharhum yakhudhu wa yal'abu, waache wacheze, wapumbae, wale pare, wale rege, wale ngoma kisawasawa, hata yulaq, mpaka itakapokuwa pata wao adhabu iliyokuwa kubwa. Unaona, kuna watu Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu akitaka kubendi tu kidogo, Mwenyezi Mungu humletea jambo. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Idha massahum ta'ifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. La ilaha illa Allah, mambo gani haya? Subhanallah, astaghfirullah. Balaa gani? Ni mitihani gani? Ona, kuna watu namna hiyo, na kuna watu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Endelea tu. Mi bwana nitakalo, mi Kenya hii naweza kufanya mpendalo, mimi ewe ngojea basi. Sikuwa wewe ni hodari. Mungu hakupendi. Yule ambaye kwamba hawezi kufanya kila atakalo, huyo ndiye hodari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Tabarani na Al-Haythami, akasema isnadi yake ni nzuri, mwenye kusema kila asubuhi na kila usiku akasema maneno kama haya: Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli shay'in qadir. Akasema maneno kama haya: Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli shay'in qadir. Akisema maneno kama haya, huna jambo baada ya kusema hili ukamwomba Mwenyezi Mungu ila atakupa. Basi maneno haya. Lakini usijaribu kufanya nini? Amini. Usijaribu, amini. Madamu Mtume amesema ukisema ukiomba utapewa, amini kuwa ukisema ukiomba utapewa. Ila katika kupewa kuna tofauti. Waweza kupewa lile lile. Ni kama wewe mtoto wako ni huyo huyo mmoja na umempata kwa uzeeni, lakini mtoto kweli, mtoto yule ataomba kitu wewe umkatalie, na wewe una uwezo. Baba, sasa siku hiyo amekuja, baba lete na mimi kisu, utakwenda kumtukulia kwamba mtoto ni wewe, asije akajikata. Kubwa zaidi, bado hajastahiki kupewa kisu. Baba lete na mimi sumu ya panya, utakwenda kumnunulia? Umeona? Baba lete na mimi dawa za family plan. Umeona? Sasa yule mtoto amekuomba, wewe hukumkatalia, lakini kile alichokiomba hastahiki kwa sasa afanye nini? Basi elewa, usiseme nimeomba sikupewa. Mungu hawezi kukatalia. Mungu hawezi kukatalia, ila inawezekana kile ulichokiomba wewe kwako wewe kwa sasa haki, lakini Mwenyezi Mungu naye zaidi ya mzazi. Sasa si mtoto wako amekuomba sumu ya panya, wewe utakwenda kumtukulia maziwa ya strawberry au maziwa ya vanilla au skirimu. Kweli si kweli? Kwani amekuomba ile? Yeye amekuomba skirimu? Ni muko. Mtoto wako amekuomba nini? Mbona uogopa kuitaja? Wewe mwenyewe pia huijui. Mtoto wako amekuomba nini? Amekuomba sumu ya panya. Wewe umemletea nini? Au skirimu. Yeye amekuomba skirimu? Lakini ukaona kwamba huyu hafai kupewa sumu ya panya, bali tutampa ice cream. Sisi kwetu tukiamu na skirimu.
Musituteke, ndo tumezoea kuanzia ujanani, skirimu skirimu nyingi Mombasa mpaka mafasaha, utafikiri usoma Qurani ice cream. Sisi skirimu tu moja kwa moja. Shida ice cream. Skirimu basi, hakuna kutetemesha mwili ukinena ice cream mpaka. Sasa umeona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi kushinda wewe kwa mtoto wako. Pili, wewe umemuomba Mwenyezi Mungu hili, kumbe wewe katika hali hii ilikuwa wahitajia uombe lile. Sijui umenifahamu? Ha? Wewe kwa sasa, ya Rab, ya Rab, omba na mimi mpandishwe cheo kazini. Wewe waona ni muhimu kwako wewe upate cheo, lakini Mwenyezi Mungu ajua wewe sasa hivi huhitaji cheo, wahitajiwa protection katika kazi. Sasa wewe hukuomba protection. Unajua waweza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe cheo, Mungu akakupa cheo, ndo mitihani sasa, balaa kikakukoma zako. Lakini Mungu akasema, huyu ameniomba hichi, mimi hata nimpe hii, nimprotect katika hichi hichi aliyocho, sehemu aliyoko protection. Watu wampende, watu wamuheshimu, wewe mwenyewe ukaona, yaani ajabu, hawa watu sasa hivi wamegeuka wote. Na mimi na wewe hujaliomba lile, lakini ni lile uliloliomba kwa Mungu. Mungu kwa kuwa hamkatalii anayemuomba, amekupa ambalo wewe hukuliomba. Kubwa zaidi, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alionekana ucheka. Watu wakamwambia, adhakallahu sinnak, Mungu ayachekeshe meno yako. Malladhi yudhikak, ni kipi kinachokuchekesha? Asema nacheka mja na Mola wake. Yaani mwanadamu atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ni vipi wewe bwana? Sasa wewe walalamika kwa Mungu, ni vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, nimekufanya nini? Si ungekuwa kila nikuombalo hunipi? Yaani sasa aomba kila lile alikuwa akiliomba duniani Mungu asingempa, angemwekea akiba. Unajua hivi sasa anayefanya kazi, mimi hupenda sana kwenda kwenye mifano, anayefanya kazi serikalini kuna pesa za uzeeni ukatwa, si ndio? Percentage ngapi? Mimi sijafanya kazi serikalini. Hakuna mfanyakazi wa serikali hata mmoja hapa? Ha? 5% hukatiwa 5%, si ndio? Kila mwezi 5%. Kama ulikuwa ulipwa 100,000, laki ngapi itakuwa, elfu ngapi itakuwa ukatiwa? 5,000. Sawa? Kwa miezi, kwa miaka mingapi kuretire? 65. Miaka 65, yani ukazi, miaka mingapi umefanya kazi serikalini mtu kuanzia tuanze, ameanza kuanzia miaka 18 tu ameandikwa. Miaka 40. Fanya hiyo miaka 40 itakuwa ngapi wenye hesabu? Ni miezi mingapi hiyo? Miaka 40 miezi mingapi? Igawanyie kwa 12. Mwanzo 40 kwa 12. 2.4 million. Sawa? Amepewa 2.4 million. Lao angekuwa ukatiwa 10% angekuwa ngapi? Ni 4.8. Angesema afadhali mngenikatia 10% bwana. Ni kweli si kweli? Manake wakati hivi sasa wewe wafanya kazi waona raha kwa kikatwacho kidogo, lakini wakati wa kupokea watamani iwe kile kidogo kwa ukikatwa nkingi. Ni kweli si kweli? Sasa ndio huyu mja amwambia Mwenyezi Mungu, Mungu, kumbe za kuwekwa nzuri, si afadhali ingekuwa kila dua mimi nilokuomba ukaniwekea. Sasa Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa ukilalamika mimi humuomba Mungu hanijibu, mimi hukuwekea wewe huko, hukuwekea kwa faida yako wewe. Sasa mtume uteka sema huyu duniani alikilalamika, sasa uko pia akhira amekuwa humlalamikia Mungu. Mungu, Mungu vipi bwana wewe Mungu, si ungeni kwa wewe kila minkinwa mikono, Allahumma hadina fi man hadaita, hakuna lolote, wa afina fi ma, hakuna lolote, hujibiwi lolote. Kwa nini? Mungu kuwekea malipo ya uzeeni. Subhanallah. Kwa hiyo usiwe na itikadi, Hatari ya kui revoked dua ni kusema sikujibiwa. Ukisema sikujibiwa, Mwenyezi Mungu sema si yeye amesema, basi mwatena. Wewe sema la, Mungu amenijibu, lakini ajua yeye namna yake kunijibu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno haya, Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhini wa anta ala kulli shay'in qadir, hamuombi Mwenyezi Mungu jambo lolote ila Mwenyezi Mungu humpa. Twende katika fakara nyingine. Mwenyezi Mungu asema ya ibadi kullukum arun, nyote mko uchi. Na uchi ni upungufu. Al-aura lughatan an-naqs, uchi ni upungufu. Yule ambaye kwamba yuko uchi manake amepungua nini? Tunaposema mtu yule yuko uchi manake amepungua nini? Amepungua nguo. Kwani kinachostiri ni nini? Si ni nguo, mavazi. Amepungua mavazi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia nyote mko uchi. Uchi kuna aina mbili. Kuna uchi huu wa mwili, kuna na uchi wa tabia. Wengi mahodari kuvaa nguo hizi, lakini nguo za tabia njema wengi tuko uchi. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Kad anzalna alaykum libasan yuari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Vazi la kumwogopa Mungu ndo vazi zuri. Na ndio mshairi akasema idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hajavaa vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu, takallaba uryanan wa in kana kasia, atageuka yuko uchi, hata kama amevaa magwanda ya kijeshi uko uchi, kama hamjamwogopa Mwenyezi Mungu uko uchi. Wa khairu libasi almar'i, na bora ya vazi zuri la mtu ta'atu rabbih, ta'ata rabbih. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna khairi mtu atakavaa vipi ikiwa yeye mwasi Mwenyezi Mungu au hajavaa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu asema kwamba nyote mko uchi, fastaksuni illa man kasautu, illa yule ambaye kwamba mimi nitamvisha. Fastaksuni uksukum, nitakeni mimi niwavalishe, nitawavalisha. Manake wewe simamisha ile sababu, lakini mtegemee yeye katika hiyo sababu. Mwambie ya Rabbi, mimi nimefanya na wewe niafikie. Ndio wale mitume wakawa wasema in alayya illa albalagh wa ma tawfiqi illa bas malas. Ama kuafikiwa kazi ya Mungu, mimi kazi yangu nkufanya, lakini kutilia taufiki ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vazi ni kitu muhimu sana, na vazi limewekwa kustiri uchi, kustiri aibu. Uchi ni kitu ambacho ni aibu, na leo cha ajabu mtu hununua haswa uchi. Tulikuwa tumewekewa nguo kwa ajili ya kujistiri, lakini yoyote anayevaa, haswa wanawake wanaevaa nguo za kuambata ambata, wako uchi. Tena saa ingine wajua, weza ukamwona mwanamke bila nguo hata sikuvutie, lakini zile nguo zikimbanabana humtoa vizuri, manake hutengeza pale. Pengine saa ingine minofu minofu imeshukashuka, lakini zile nguo zikamzuia zuia, ukakiona chombo kimestawi, ile nguo ndio ikamfanya aonekane mzuri. Sasa wewe ilikuwa uvae ustirike, wewe umevaa wazirike nguo yoyote. Na ndio ukaona wanazuoni wakasema sharti ya nguo ya mwanamke alla yasif, isisifu ule mwili, wala yankashif, wala isifunue, isiwe transparent ile nguo, isisifu ile mwili. Yani kusifu ni kuonesha huu mwili ni kiasi gani, ana body V8 sijui V6, wanaitaje figure 8 figure 6 sijui Ha? Figure 12 nyingine hiyo mpya hiyo. Kina Mrs. Bantu hao. Wala lisiwe ndio munahitaje kitu ya maana yake. Mathalan mimi na kanzu yangu tuseme rangi nyekundu, siku zote ni hiyo, mtahitaje ile ni ikionekana kanzu nyekundu ule Sheikh Izzuddin, mnahitaji hiyo isiwe, yani isiwe ndio sura yake ile buibui. Jamani, tusidanganyane, buibui ni jeusi, kwa sababu kila mtu lao atavaa buibui nyeusi hatuwezi kumjua, huwezi kumjua huyu sister yako wala. Lakini ukivaa buibui la buluu kila mtu atakujua. Ukivaa buibui la pinki kila mtu. Lengo la buibui ni usijulikane. Lengo la buibui sio kujitangaza. Wewe una buibui leo kuna wanawake kwa kukosa uelewaji henda kanunua buibui la 20,000 kama liko, nafikiri zaidi ya 20,000. Buibui lenyewe lina maua, buibui lenyewe lambana, yani buibui lampa madhambi na ni ghali. Leo kuna mabuibui hata hapa huuzwa hapa. Hapa ili jumba la Zubedi ili hapa. Angula ile marembo hapa. Hapa marembo kuna mabuibui uzanywa rahisi ya mitumba. Mabuibui hayana buibui leusi hata uzi wa kushonea mweusi. Rahisi 500 tu la kustiri, rahisi halina madhambi. Wewe nenda kwa maduka ya kule kuzanywa kwa zitu utafikiri zatoka peponi. Mabuibui utaliona wewe 30,000 40,000 na madhambi kwa juu. Sasa wewe mwanamke na wewe mwanamume mwenda kwenye mkeo buibui kama hilo, una akili? Wewe washirikiana na yeye katika madhambi? Usishirikiane. Ule mmoja alikuwa mke wake kila siku akimkitiriri, mume wangu kuna mabuibui yameingia kidogo, nunulia na mimi bei gani? 30,000. Inshallah khairi. Kila siku inshallah khairi. Siku hiyo akamwambia, mume wangu, si jana naota unanunulia ile buibui. Mume wake akamwambia, na kesho utaota umelivaa, usijali. Hakuna tatizo. Wewe jana umeota mimi nimelinunua, kesho utaota umelivaa. Wewe una akili, mimi nikakununulia buibui 30,000, mimi nina wazimu sana. Utakwenda kuvaa peponi huko. Peponi hakuna kama kuvaa mabuibui, utatembea hivi kwa raha zetu. Naam. Na hakuna kitu kama kustiriana. Na hakuna kitu kiovu. Angalia katika kitu ambacho peponi haki ni haramu. Peponi ni haramu, ni kukaa uchi. Hata peponi hakuna nafasi. Yaani wewe huwezi useme peponi ukasema leo umeamua nitaka kupiga kiji singlet, kiji panty. Mnahitaji panty sio suruali kwenye nusu ya mapaja namna hii. Hakuna. Wewe uko peponi una ruhusa. Yaani utoke barabarani peponi unakula barabarani wewe na au mwanamke metoka mabubu homo humwaika. Maana siku hizi wanawake hakuna kitu ambacho hakina thamani kwa wao kana mabubu. Mabubu matiti haya. Utaona wanawake wametia magazeti homo utawanyika yao. Ukwenda na bakuli tu kayateka. Akhi, subhanallah, hawa wanawake sijui wametiwa wazimu siku hizi. Wamekuwa na maradhi gani? Sasa peponi Mwenyezi Mungu amejalia. Nasemaje ile aya katika surati Taha, innaka fiha alla tajua wala tara. Ndio. Kuna aya sema wala tara, hebu iangalie kwenye sura gani iko, ni aya gani? Ha? Taha. Yasemaje aya yenyewe? Wala tara. Lakini sasa nataka nyuma yake. Hakuna kukaa tupu. Peponi hakuna kushikwa na njaa, hakuna kukaa tupu. Hata peponi Mungu hakuruhusu kukaa tupu. Subhanallah. Wewe wataka kutembea. Sasa wewe ukiwa umezoea tupu hapa utakwenda kuingia yeye peponi? Na hakuna mahali pa kuketi tupu. Utakwenda kuingia motoni, ndio mahali pa tupu tupu huko. Subhanallah. Sikubali. Sasa hakuna kitu kibaya kama kumvua mtu nguo. Kumvua kwa maana mawili, kumvua mtu nguo, nguo hii kama hii, au kumvua heshima yake. Yule ni kadhaa, yule ni kadhaa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoitaja riba, Mtume alipotaja masala ya riba alisema riba ni milango 30 na kitu. Adnaha, riba ya chini dhambi zake ni mfano wa mtu kulala na mzazi wake. Hii ndio riba, dhambi ndogo ya riba. Yaani mtu akaambiwa huyu hula riba na huyu hulala na mzazi wake, twatakiwa tumwangalie alaye riba ni mbaya kuliko anayelala na mzazi wake, kwa ufahamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani riba ndogo ni mtu hasa. Sasa sikiliza, wa inna arba riba, riba mbaya zaidi, riba kubwa zaidi, irdhul mu'min, ni cheo cha mwenzako. Mvunjie tu mtu heshima yake. Hii kumvunjia mtu heshima ni kushinda kulala na mzazi wako, dhambi zake. Na leo ndio yako masala kama haya tena yameenea tena kwenye mitandao, mtu fulani kadhaa, we mshenzi wewe, pumbavu. Ala haja taratibu jamaa, bismillah, hebu taratibu yani. Sasa hakuna kitu kizuri kama kumsitiri, kumvesha. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, niimalizie darasa letu la leo, atuambia ayyama muslim, muislamu yoyote, kasaa musliman, atakayemvesha muislamu mwingine yoyote. Tena angalia, ukiona hadithi imekuja muslim, jua usiangalie yuwaswali au haswali, maadamu akubali la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ni muislamu. Ikija hadithi mumin, daraja ni nyingine sasa, hiyo ni imekuwa upgrade. Tufahamu hapa, muislamu yoyote atakayemvesha muislamu yoyote ala uri, kwa kuwa hana uwezo wa kuvaa, yuko uchi, kasahu Allahu ta'ala min khudharil janna, Mwenyezi Mungu atakuvalisha zile nguo za green peponi. Unajua nguo ya green ndo nguo bora peponi. Rangi ya green ndo rangi inayovutia zaidi, na ndio kaona hata lile kuba la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipigwa rangi ya green, na Mtume alikipenda nguo ya green. Sasa ikiwa mwenye kumvesha Muislamu hapa duniani, lakini mimi nasema msemo hunu kila siku, sikiliza kwa makini huu msemo. Katika unyanyasaji wa kijamii tulonao leo ni kumvesha maskini nguo uliochoka nayo. Yani kanzu umeshachoka nayo ukampa, wacha nimpe maskini, ishachomeka kama hii kanzu yangu ishachomeka, wacha nimpe maskini. Na kumpa zawadi tajiri nguo asiohitajia. Sijui mmenifahamu hapa. Uje tajiri, bwana gavana, natoka umra bwana, nakuletea kanzu hii. Mpaka gavana uliza sijui hata nitaivaa lini. Maskini upewe nguo iliyochoka, tajiri humpa zawadi asiyohitajia. Katika unyanyasaji wa kijamii ni kumpelekea maskini chakula ambacho kwamba hukitaki tena, na kumwalika tajiri chakula asokuwa na haja nacho. Bwana, kesho takula kwangu bwana, tufurahi bwana. Si ualike maskini, huna haja kumtaradhilia hata ukamwambia oi tuweze tukale, we toka hapa dhuhuri, pita, mshike maskini tumwambie bwana samahani nilisahau ulikuwa nitakualika. Hakuna neno, twende tu. Lakini mshike tajiri akwambie, bwana ungeniambia mapema, saa hizi unajua nina program mimi sijui. Wewe wataka shofu, hutaki thawabu. Sasa Mtume swalla sallam asema mwenye kumvalisha Muislamu kwa kuwa hana uwezo, hana uwezo. Kisha akatwambia waman at'ama wa ayyama musliman at'ama musliman ala ju'in. Sikiza hadithi inavyokuja, ukamlisha Muislamu kwa kuwa ana njaa, si enda kuwalisha waloshiba. Leo maharusini hualikwa waloshiba, hawaalikwi wenye njaa. Mtume asema mwenye kumlisha mwenye njaa, at'amahu yawm alqiyama min thimari aljanna, Mungu atamlisha matunda ya peponi. Wa ayyama muslimin saqa musliman ala dhama'in, mwenye kumlisha Muislamu mwenzake kwa kuwa ana shida ya kunywa, Sakahu Allahu ta'ala yawm alqiyama min rahiqil makhtum. Rahiq ni kinywaji hicho, wengine kwambia ni mvinyo, hauyafunguliwa, wewe ndo mwanzo kufungua, chupa haijaguswa, wewe ndo wa kwanza kuigusa hiyo chupa. Ay min khamri aljanna almakhtuma alayhi bilmiski. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa kuvalishana nguo tu ni sababu ya kuvalishwa kiyama, je, kustiriana? Na hii ndo nguo muhimu twahitaji haswa kwa wakati wa sasa, watu wastiriane. Msitiri mwenzako na Mungu atakuja kukustiri. Mlishe mwenzako na Mungu atakulisha. Mvishe mwenzako na Mungu atakuvisha. Ikiwa si wewe, atakuvishia wako wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah. Naam. Suala hapa huyo wauliza, je, aweza mwanamke kwenda umra bila maharimu yake? Hili ndo swala liloulizwa, umesikia hapo? Maana miskini mimi ukisha uambiwa hujiulizia yeye tu. Na bahati mbaya. Waswahili kuambia ukiwa na bahati mbaya ukibeba ukimeza mboga humea bangi. Wewe umetia mboga ikaota bangi, polisi haikushika. Fanya matezo na bahati mbaya we. Sasa huyu ameuliza suala. Mimi li suala mtanistahimilia, nitaka nilichambue. Masala ya mwanamke kwenda umra haifungamani na kitendo cha kwenda umra. Chafungamana na mwanamke Unajua kwenda umra kama sisi huku yahitaji nini? Yahitaji usafiri. Sasa masala ni kufungamana, je, mwanamke afaa kusafiri bila ya maharimu? Manake watu wote swala ni hili tu. Je, mwanamke afaa kwenda umra bila maharimu? Lakini Nairobi henda kila siku. Umeona? Wajua wao huangalia, hawaulizi je, yafaa kusafiri mwanamke bila ya maharimu. Wao wamechukua je, mwanamke afaa kwenda umra, na wao hawachukulii umra ni safari, wachukulia umra ni ibada. Hii safari imefanywa nini? Imekatwa. Sasa mimi sitokubali kujibu ili kijingajinga tu, nitajibu hukumu ya mwanamke kusafiri. Ukisha kuijua hii hukumu, ndio utajua kwenda umra, kwenda hija, maadamu upahitajia. Manake ukiniuliza kwenda umra, kwa nini silijibu hivyo? Sasa mwanamke uko Maka, hata kwenda umra, amekwenda umra, hakwenda umra? Kwani kila aliyoko Maka hufanya umra? Kila aliyokuwa Maka hufanya umra? Ni mpaka amue kwenda kufanya nini? Je, ule aliyoko Maka husafiri kwenda umra? Umeona? Sasa ukilijibu tu kwamba mwanamke kusafiri, masala si umra, masala ni safari. Tupashike hapa, masala ni je, mwanamke afaa kusafiri bila ya maharimu? Tuko hapa vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataa na akakataza mwanamke kusafiri marhala mawili bila ya maharimu yake. Akasema si halali kwa mwanamke yoyote asafiri marhala mawili bila maharimu yake. Safari yoyote, safari mwanamke safari yoyote akisafiri bila maharimu hupata madhambi. Kutoka hapa kwenda Malindi bila maharimu utapata madhambi. Kutoka hapa kwenda Kilifi bila maharimu utapata ndege tu cha dakika 10 tu. Ya akhi, masala si dakika 10. Masala marhala kata kuwa kama ule Nabii Allah Suleimani na wale na ule ifritu min aljinni na yule qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Hata hujapepesa misha kuletea. Kuna ndege itakwenda namna hiyo kutoka Yemen mpaka Palestina baba, kupepesa na kufungua.
Ule mwingine akamwambia kabla antakuma min makamika, hujainuka hapo, kitu hicho kishakuja. La, ni masala marhala yametajwa, mwanamke akienda bila maharimu ana madhambi. Ila sasa sikilizeni kwa makini. Kwanza tushajua ni safari. Lilokatazwa ni mwanamke kufanya nini? Mwanamke kusafiri. Lakini ila mahrim, kwa sababu zamani ilikuwa hakuna msafara wa, wakati wa Mtume hakuna msafara wa jumuiya, hakuna basi, hakuna treni, hakuna meli, hakuna ndege. Kusafiri kutumia nini? Ngamia, punda, farasi au miguu. Tuko hapa? Tuko? Haya. Sasa hivi sasa kumekuwa kwenye usafiri, kunawezekana kusafiri as a group. Bana, utakwenda Lamu lini? Mimi nitakwenda kesho. Sawa. Bana, kuna yoyote wamjua yuenda Lamu? Yaani ni nadira kupata usafiri mathalan wa gari wa abiria, mwanamke atakuwa yeye pweke, lazima kuna kwa wanawake wenzake. Sawa? Sasa wanavyuoni waka specify wakasema haifai mwanamke kwenda hija au umra, manake haifai kusafiri, manake ndio safari ya lazima. Hizi safari zingine zozote si lazima. Hakuna safari ya lazima katika maisha ya Muislamu ila hija au umra. Sasa wewe mwanamke pia ukilazimiwa na hija na umra, katika sharuti walozitaja za mwanamke ni kuwa hafai kusafiri ila akiwa na maharimu. Wanazuoni wakasema ikiwa si maharimu ni mume, ikiwa si mume ni nisaun thuqatun, kuna wanawake wenzake, lakini si wanawake tu, nisaun thuqatun. Wale wanawake watakao kusafiri na yeye ni wanawake waaminika, sio wanawake wote chama kimoya. Nafikiri mmenifahamu hapo. Yani ni wanawake, yani kuna wanawake wawili watatu, mashallah, hawa wanawake hawana mchezo. Lakini wanawake wenyewe wote wakiingia live kila mmoja ushishe kijiti kwa upande wake. Hii grupu hii haiaminiki hata wakiwa 100. Sijasema wanaokula marungi ni wanawake wabaya, la, lakini kule kujitangaza, haiwezekani mwanamke ajitangaze kufanya mabaya na yeye ni mwema. Hatuna nafasi ya kudhania mema na wewe wajitangaza kwenye watu ushishie munkar wazi wazi. La, hatuwezi. Ni wewe mwenyewe umetupa tusiwe na thika. Ule uaminifu hupatikana kwa kukuona wewe wajiweka katika stage za uaminifu. Lakini kwa kuwezeka sasa, ngojea mtu siku zote umesimama pale Casablanca, hufanya nini Casablanca? Sema usikiliza maweva hela Casablanca pale usiku hunu uko pale wewe saa zote uketizie pale, tunataka tukudhania nini? Na naamini huja hapa nikaleta dhikri. Kama hukujui Casablanca, muombe Mungu usikujue. Sisi pia hatukukujua kwa hayo. Musia ukaona mimi huetewa habari hapa hapa niliopo. Sasa kuna mahala wewe mwenyewe ukishakujiweka ushajiondoshea nini? Uaminifu, kutoaminika. Sasa kukiweko katika ule msafara, sikiliza kwa makini, msafara wowote wako wanawake waaminifu wawili watatu, na huyu ende, waruhusiwa wende hata kama hawana maharimu. Narudia tena, lakini wanawake waaminifu, sio wenda kutubia sasa, wasije wakapambana wake wa wengi hawa, badala ya kwenda kutubia huko wakaenda kufanya mingine zaidi. Yahi, zamani Maka likikusaidia kwa toba. Sasa hivi Maka wewe ukiingia tutapambana na mtu, oi wataka bangi, oi wataka pombe, hayo kama wewe mwenyewe. Manake zamani Maka ulikuwa huwezi kuyapata mabaya, lakini siku hizi ndani ya Maka wako wazanyaji unga, wako wazanyaji pombe, wako wazanyaji bangi, wako wazanyaji wako wanawake malaya. Yahi, watu zunguka jihara hivyo wakakwambia bosi, ukitaka lolote tuambie sisi.
Ya akhi, sisi tumetoka tutokako kuya hija, kuya kutubia kwa hayo, nyi hutaka kututafutia haya huku huku. Kuna watu hawana akili akhi, wataka kufanyisha dhambi kinguvu. Yaani wewe utoke huku Kenya, umeata maklabu yote, umemwendea Mungu kule, yaani bado utaka kukutia. Ukiwa mwepesi mwepesi, subhanallah. Sasa kusafiri mwanamke bila maharimu ni haramu, safari yoyote, na hakuna safari ya dharura ya mwanamke. Manake hawa wanawake wetu waitizie wazimu wengine, pole na neno hili, ni mama zetu, ni maukti zetu, ni madada zetu, ni wake zetu, ni mabinti zetu. Lakini wengine waitizie kwambia tumfiliwa mwanamke haziki. Hakuna dharura ya mwanamke kwenda kuzika, ampandishwa hospitali, muombe dua. Wewe kusafiri safiri, wewe mwanamke saa zote utakusafiri, saa zote utakusafiri, saa zote. Ewe ndio wapi wewe mwanamke? Mwanamke ilikuwa hatoki nyumbani ila mara mbili. Mara ya kwanza kutoka kwao kwenda kwa mume wake, na mara pili kutoka nyumbani kwenda kaburini. Basi ndo alikuwa basi, hana jambo la tatu. Hiyo wanawake ranga tu ndio tena, wengine wakufuata na masiasa. Yo kuna mkutano sijui ya chama, kuna mkutano ya akhi, wewe mwanamke tulia, utakuja kufa kwenye majukwaa hapo. Kisha useme shekhe mtilie naye dua. Dua yani ya kufa kwenye jukwaa? Akhi, hebu itulizeni. Mwanamke hafai kusafiri ila na maharimu au na wanawake wenzake kama nilivyowaambia. Sio ndio wanawake wa chama wenda chama sijui wenda la haula wala quwwata, au ni bendi nzima enda kuimba. Nisaun thuqa. Nafikiri time tayari eh? Baada kanga ile saa usiziamini za msikitini zote betri haziaminiki. Baada dakika 4. Naam, kuna swala jingine? Toa sauti. Hey. Huyo auliza mtoto mwanaharamu ataka kuolewa, yani mtoto wa kike mwanaharamu ataka kuolewa, nani atamtolea idhini? Alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapotoa hukumu ya kitu lazima kile kitu ukijue. Mtu amuuliza faa kula embe, embe haifai. Umuuliza embe nini? Ah, embe lile lamea kwenye mnazi. Wewe mwenye embe lenyewe ulijue bwana. Sasa lazima ukitoa kitu mwanzo ujue picha ya kile kitu ni nini. Mwana haramu, mwana haramu, acha mbali kwamba hili jina afaa kupewa hafai, sawa. Ni lazima kitu kiwe na jina, sawa. Lile jina liwe ni zuri, sawa, lile jina liwe ni baya. Manake leo kuna majina ni alama ya masia, lakini watu waona majina mazuri. Mathalan, utamsikia mtu ukikumuuliza yule nani, mwambie yule mwana muziki. Sasa wewe kuwa muziki ni nzuri? Wewe nani hapa msikitini atamanio tumuombe Mungu afe ni mwanamuziki huko? Lakini sisi mtu utasikia ifakhiri fulani, mwanamuziki mkubwa bwana yule. Muziki mkubwa tena. Unaona? Tuko sasa, wachana na jina, kwa sababu haimaanishi mtu akiitwa mwanaharamu kwa Mungu ni mbaya. Lile ni jina, ni lazima kitu tukipe jina. Lazima kitu kiwe na title. Huwezi kukizungumzia kisokuwa na title, kisokuwa na jina. Sasa lile jina likiwa ni zuri, likiwa ni baya, ni wewe. Sasa mwana haramu ni nani? Ni mtoto yoyote alozaliwa nje ya ndoa. Huyu ndo sisi Waswahili humuita mwana haramu. Manake ni mtoto alopatikana kwa njia ya haramu. Sio ni mtoto babake ni haramu, ni mtoto alozaliwa na mamake kupitia njia ya haramu. Tumefahamu sasa hapa vizuri. Manake zingine mtu kusema mwana haramu, umemtukana. Sijamtukana. Hawempe taarifa wewe, mpe wewe taarifa nyingine. Muite wewe, muite binti Balqis, Mwite utakavyo, lakini tafsiri ya mwana haramu ni mtoto alozaliwa na mamake bila ya ndoa, na alomdhulumu huyu mtoto ni huyu mama na ule baba. Kosa kubwa la mwana haramu la mama. Jamanini, ukweli ni hunu, tungekuwa sisi wanaume hubeba mimba, hakuna mwanamume angezaa mwana haramu. Kuzaa mwana haramu ni ujinga wa wanawake. Yahya, hakuna mwanamke ashikwa nguvu. Sema alizaa kwa bahati mbaya. We mate huyamizi kwa bahati mbaya. We ukaenda ukavua nguo, ukavua shuga, ukavua kanzu, ukavua, we kama kitunguu hutoa tu, hutoa tu. Kisha nana tu kwa bahati mbaya. Yahi, haya mate huyamezi kwa bahati mbaya. Na ukiyameza kwa bahati mbaya huwa yamekufanya nini? Yamekupalia. Ni kweli ni urongo? Itakuwa manii. Yafanya mateso jamani, nini kuna na bahati mbaya? Ati anza bahati mbaya. Yahi, wewe kitendo cha kutiana mimba ni cha bahati mbaya? Kwa nini kuwekeana mikono tu namna hii? La ilaha illa. Mimi ushangaa mtu kunena miskini hadi zako bahati mbaya. Hakuna kuzaa bahati, na hakuna katika sharia mwanamke akaenda aseme mimi napata mimba kwa bahati mbaya. Hakuna kupata mimba kwa bahati mbaya bwana. Tusitezane shere. Makosa ni mama. Sema na huyu baba. Ujinga leo mwanamke leo wanawake akagoma. Kuna mwanamke atatiwa mimba? Ama masala ameshikwa akarepiwa, haya huyu haitwi mwanaharamu, hafai kisheria kuitwa mwanaharamu. Sasa huyu mtoto manake hafai kuitwa ni mtoto wa zina. Mwanamke aliorepiwa ule mtoto wake hana baba, lakini hafai kuitwa ni mtoto wa nini? Wa zina. Kwa kuheshimu kile kitendo, huyu mama hakutaka, aliingiliwa by force. Na anayemwambia wewe umezaa nje ya ndoa anachapwa mboko. Kinyume cha ule alozaa nje ya ndoa bila kurepiwa, huyu ni kweli amezaa nje ya ndoa. Sasa huyu mtoto msichana amekuwa, nani atamtolea idhini? Ni kadhi. Sababu gani? Hana baba, hawezi. Unajua mimi na wewe kuwa na baba ni kuwa kuna ndoa ilipatikana. Hii ndoa ndo hufanya mtu akaitwa nani? Baba. Wajua wewe ukioa mwanamke, shati nikupige wewe mfano, ukalala naye leo, huna nafasi ya kumkana huyu mtoto kwa miaka 4 ila kwa kupitia mimbari. Ati usema tu mimi niko Saudia sasa mwaka, kisha anambia mimi nina mimba. Maadamu uliwahi kulala naye within 4 years, kwa sababu mimba ina uwezo wa kukaa mpaka miaka 4 ikazaliwa. Mimba kuanzia siku ingie ina uwezo. Kuna wanawake mimba zao zachelewa, zenda slow slow slow. Na hapa Mombasa mimi nimepambana na mama amebeba mimba miaka 4, na Imam Shafi asema alipambana na mwanamke amezaa mimba 4 zote miaka 4. Mimba uchache, yani lau umeoa mke Januari 1, mfungo kwanza tarehe 1 umeoa, mfungo kwanza, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mwanamke amezaa, si wako. Hiyo haina doubt, kwa sababu haiwezekani mimba kuzaliwa kabla ya miezi mingapi? Sita. Sita. Uchache wa mimba ni miezi 6. Anayezaa kabla ya miezi 6, huyo si mtoto, si wako. Yaani kuanzia wewe siku ukutane na ule mke, haiwezekani mimba ikawa less than 6 months, haiwezekani. Na hii nasu ya Qur'ani, haiwezekani mimba ikaja chini ya miezi mingapi? Mwenyezi Mungu asemaje? Wa hamluhu wa fisaluhu fi amaini. Miaka 2 ni miezi mingapi? Hakuna waliosoma hesabu hapa. Miaka 2 ni miezi 24. Toa miezi 6. No, 30 shahra ile nyingine. Hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. 30 shahra, miezi 30. Miezi 30 toa miezi 6, ubaki miezi mingapi? 24 ni miaka 2 ya kunyonyesha. Miezi 6 ya nini? Mimba. Unaona? Manake Mungu asema wa hamluhu wa fisaluhu, kumzaa na kumaliza kumnyonyesha fi amain. Miaka 2 lazima ya kunyonyesha na miezi 6 ya mimba.
Imekuwa miezi mingapi? 30 shahra, Mungu ameitaja katika Qur'an. Mwanamke anayeolewa akizaa kabla miezi 6, mtoto sio halali, azengee baba. Una haki hapo kumwambia bwana, huyu si wangu. Lakini ukimuoa mwanamke akazaa baada ya mwaka na nusu, huna haki ya kusema si wangu mwaka na nusu nzima. Una haki ya kuja kwenye mimbari ulaniane naye yule mwanamke. Kulaniana naye sawa, lakini kwa kusema hivi hivi ikubalike, no. Sasa mtoto maana kuitwa huyu ni mwana halali ni kwamba kulipatikana ndoa, huyu akawafaa kuitwa baba. Mtoto ameitwa si mwana halali kwa sababu hakuna ndoa, ndoa akaambiwa wewe huna baba. Kuwa na baba ni lazima kupatikane ndoa. Kukosekana baba ni kwamba kulikosekana ndoa. Haiwezekani kuwe hakuna ndoa kuna baba. Haya mambo mawili hayapambani. Asokuwa na baba ni yule ambaye kwamba alikuwa hana ndoa, na alokuwa na ndoa ndio anaweza kuwa na baba. Mtoto azaliwaye kupitia ndoa ndio apataye baba. Mtoto azaliwaye hakupitia ndoa. Tena kuna watu ni wajanja, henda akamtwanga mwanamke mimba, yule mwanamke akamwambia baby, sijapata siku zangu, mpe zako. Kama yeye apata zake, wewe mpe zako. Sasa maana yake na wasiwasi kwa nini mimba, si ndio? Atakuwa maana yake ndio hiyo. Kama wewe ni mwelewa, hujapata siku zako, umepata siku za nani? Sasa wakaona kwamba mimba hapa ishafanya nini? Ishaingia. Oi baby, tufanye bidii basi tufunge ndoa. Wakafunga ndoa. Sawa, jazakumullah khair. Mume mlikuwa mkifanya kwa haramu, sasa mwafanya. Lakini ile mimba iliyoko ndani kunwani hata maji ya Zamzamu haihalalishiki, kwa sababu mimba ilitangulia nini? Ndoa. Haihalalishiki. Wewe nenda kaoa, nenda Alkaba. Mimba iliingia kabla ya ndoa, haihalalishiki. Tusitezane shere. Sema lakini baba alimlea. Ya kulea haifanyi wewe ukaitwa baba. Kulea haifai kufa. Ngoja. Tumefahamu hapa vizuri. Watu wengi utazana shere namna hii. Na ni hatari. Mtume swalla sallam asema mal'unun, analana mwenye kuingiza mtoto ambaye alikuwa hayuko katika ile familia. Huyu watu wataona ni wako, kumbe DNA asema ndio, lakini mimi na hakika si mimi ndo nilikuwa mchepuke wake. Ni mchepuko, lakini wewe sio baba wa huyu, kwa sababu wewe huku mimba ilitangulia ndoa. Naam.
Swali langu kama hivyo unavyosema, watu kwanza kupata mtoto kisha bebi tuoane. Sasa je, hawa watu wanaopatana hivyo kwanza kisha wakaoana, je, ile ndoa yao?
Suala sasa hili nyingine, na haya masala mimi nimeulizwa, walokoshibu hapa wamechoka nayo. Je, mwanamke alotwangwa mimba huoleka? Nafikiri tumefahamu maana kutwangwa mimba, yani mimba bila ya ndoa. Naam, aliulizwa Sayyidatuna Aisha. Sikiliza kwa makini. Sayyidatuna Aisha alikuja akaulizwa, akaambiwa mwanamke mwenye mimba ya zinaa afaa kuolewa? Akatoa kaida hii, akasema ile mimba ni haramu na ndoa. Akasema alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali kawa haramu. Sijui mmenifahamu? Ndoa ni jambo la nini? Na ile mimba aliyoipata ya nini? Haramu haifanyi ila halali nalo likawa haramu. Wako baadhi ya wanazuoni asema hafai kuolewa ila na ule ule alotia mimba, akikataa ule. Hakuna sharia hiyo, kwa sababu asli kisharia hii mimba hatufai kuinasibisha na mtu. Hii mimba haifai kunasibishwa na nani? Kwa sababu hii mimba imekuja nje ya mipangilio itakiwao na sharia, kwa sababu hii mimba ya nani? Haina yoyote. Mimi hutoa mfano, hata nimalizie hapa. Mimi hutoa mfano, kuna shamba hapa. Unajua maana shamba? Limetiwa boma shamba ile. Hata kama halikutiwa boma, lakini ile inajulikana shamba la fulani, shamba la mzee Hamid. Sawa? Hili shamba lina miembe. Kuna nyani, sisi muita yonda, amekuja akachukua Akaokota embe, akaenda akala nje ya shamba. Ile koko akaiata kule nje. Kule nje ni msitu, si shamba, ni msitu. Ile koko ikaota. Koko ya mwembe ikiota itaota nini? Mwembe. Ule mwembe ukawa mkubwa. Huku kuna miembe na huku kuna mwembe. Lakini hii miembe ya huku miembe iko wapi? Iko shamba. Na huu mwembe ulioko huku uko wapi? Anayekula mwembe wa msituni ana madhambi? Kwa sababu mwembe mwenyewe ni nani? Yonda. Ndio ile mimba ya haramu. Sijui mmenifahamu hapa. Huu mwembe ulioko msituni hauna mwenyewe, mwenyewe nyani? Nyani yule, nyani yule babun. Kwa time, poleni. Mimi wanataka lakini usione vibaya. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri hapa. Kwa hiyo hii mimba kwa kuwa haina mwenyewe ni kama ule msitu hauna mwenyewe. Lakini angalia, mimi nimemoa mwanamke, sitaki kujipigia mfano mimi. Wewe si mimi nawafahamisha nyinyi, mtakula nyinyi. Wewe umemoa mwanamke, umemoa fisa lillahi taala. Umemoa mwanamke ukamtia mimba, sawa? Akakuudhi yule mwanamke ukamwacha, talaka yapita na mimba, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema walmutallaqatu wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana, kwenye Qur'ani, wenye mimba eda lao mpaka wafanye nini? Wazae. Sawa akiwa amefiliwa, sawa akiwa ameachwa. Sasa ule ulomuacha ana mimba, lakini ile mimba ya nani? Usiniambie yangu mimi, yako wewe. Sawa? Hawezi kuoleka mpaka azae ile mimba. Kwa nini? Kwa sababu mimba yenyewe ina nani? Ina mwenyewe. Ndio ile miembe ya shamba. Huwezi kwenda kuangua mpaka kwa ruhusa mwenyewe. Ha? Sijui. Jamanini, sikatai time, nitaambiwa mimi uchelewesha watu. Jumanne.